Mimi ndio washauri kitu kimoja kwa halmashauri. Unajua hapa kwetu wanatoka wazungu nje wanakuja kujifunza Nungwi. Hivi nyinyi halmashauri mlioko hapo mnashindwa kuja kujifunza Nungwi? Hizo suti zenu na shati nazo basi hazitoshi, lazima mchukue mawazo. Mlipoanza kulibeba swala la usafi nyinyi mkawazuia watu wasifanye, wakati walikuwa ndio shughuli yao ya kiuchumi na huku wanajiendesha kimaisha. Kwanza mmefanya mambo mawili: moja, mmeharibia shughuli yao ya kiuchumi. Wafanye nini wale? Wakaibe? Mnataka wakaibe? Halafu jingine bado mmebeba swala, nimekushindeni. Kwa nini msirudi? Angalieni pale pameandikwa vipi? Labaika Development Foundation. Wazungu wanatoka Uingereza na Italia wanakuja kujifunza, nyinyi mnashindwa kuingia mle. Jifunzeni kupitia mifano. Mtume kasema itafuteni elimu japo iko China, lakini pia ukaambiwa khudhi hikma, chukua maarifa hata kama anatoka kwenda kwa mwenda wazimu. Sema hiyo hamuikubali, nendeni kachukueni maarifa. Hilo moja. Jingine, swala la usafi linagusa mambo mengi. Yale swala la usafi, mipango miji ni usafi, kwa sababu unapokuwa na mipango mizuri ya miji ni usafi, lakini sio mpango mnaopangania halmashauri na mkuu wa wilaya kuja kuchukulia ardhi za wazee wetu. Tushachoka, tushachoka ardhi za wazee wetu, tushachoka. Hamna mipango mingi. Makunduchi yamepangwa mipango mingi, lakini watu bado wamepewa ardhi zao. Waliochukua serikali imefanyiwa vitu vya kimaendeleo. Tushachoka ardhi za wazee zetu, hatutaki. Mheshimiwa Diwani, kuna kikao itabidi ukifanye na wananchi wa Nungwi, kwa sababu kuna mengi wanataka kukwambia, kukushauri. Kwa kikao hichi tu kifupi ukifanye. Wengine halmashauri mmeongezwa fursa, mmekuwa nyinyi ni nyingi kwa sababu ya watu wa Nungwi. Kama ingelikuwa si Nungwi, ni msingeongezwa nafasi ya kuwa baraza la mji. Kwa nini mnakuja mnashindwa sisi wa Nungwi kututhamini? Nyewe mnakuja siku ya usafi Jumamosi, mtume picha muonekane mnafanya usafi, hamna chochote. Akija rais tutamwambia, akija rais tutamwambia. Mnakuja Jumamosi, leseni watu wanakata, kuna ada ya usafi, mnashindwa. Sasa nye, halafu kwa nini tunakubali? Kama sisi tunatoa pesa katika leseni, waje wapita kufanya usafi, waje wao wasafishe hawa. Haiwezekani waje wao wasafishe. Lazima tuseme kwa nini, kwa sababu mengine kidogo yanaumiza. Lazima tuje baraza la mji, mnatakiwa mkae mufikirie mpango na mgao wa resource, rasilimali na fursa kwa sheria zenu. Mkaangalie mpango wa fursa na rasilimali katika sheria zenu. Pesa ya mfuko wa mbunge msije mkaanza kuambia mmetumia kununua tofali ya skuli ya Nungwi. Mwaka jana mmekuja skuli ya Nungwi mkakutanisha walimu, mkaambia wakamati ya skuli waambia mtupeni pesa tutumie wenyewe, mkaja mkatuambia saruji mmenunua 16,000. Pesa za mbunge na mwakilishi haziwahusu, zinapitia tu kwenye akaunti ile. Mkesha mwapee mbunge na kamati yake ya maendeleo zije huku ndio tuwapangie matumizi sisi, sio nyie halmashauri. Pesa za mbunge kwa kitaratibu nyinyi zinapitia tu kule, sio mkazitumie. Mtuambie tofali mmenunua 2500, bei inatoka wapi? Inatoka Saudia tofali. Kama